Hao wajinga wajinga wanaokaa vijiweni huko wanaleta migogoro ndani ya timu. Kama una wazifa chukua, weka ndani, alafu viongozi watakuja kulipa. Mtu yeyote ambaye analeta vurugu katika timu, wewe kama unakaa naye karibu, chukua labii weka ndani, viongozi watakuja kulipa, kwa sababu ni upumbavu. Timu inaelekea katika mwelekeo mzuri. Yanga tulikuwa tuko shimoni miaka mingi, karibuni miaka 5, miaka 4 tangu alivyoondoka Yusufu Manji. Kwa hiyo watu wameingia kuja kuwekeza ndani ya Yanga, timu haiwezi kubadilika siku moja. Watu wamewekeza pesa, wamesajili vizuri, makocha wanakuja vizuri. Makocha wanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya pesa imewekezwa, sio? Alafu anatoka mtu anajiita Juma Magoma, si Juma Mambimbi, si Juma Manini, anakuja tu mtu aeleweke eleweke, anakaa zake Magomeni huko, hata kulipa kodi anashindwa, anakuja kuleta migogoro. Wanayanga tuwe kitu kimoja, tukae na watu wanaolipa pesa, watu wanaojua kwamba Mukoko analipwa shilingi ngapi, hao ndio tukae nao. Tuwashike kina engineer, tuwashike GSM, tuwashike wote SportPesa na nani na viongozi wote, tuwe kitu kimoja. Tuachane na hawa kina mzee Juma Magoma, hawa ni washenzi kama washenzi wengine, tuachane nao. Haji Manara yuko Yanga sasa hivi, sawa? Yule kashaletwa Yanga kwa ajili ya kuihamasisha nini Yanga, si ndio? Na Mwenyezi Mungu amejalia, amekuja na mguu mzuri. Huyu kashakuwa wa kwetu. Kwa jinsi alivyoondoka Simba, huyu sio wa kurudi nini? Sio wa kurudi Simba. Kwa hiyo sisi viongozi wamemleta, kuna kazi yake maalum. Sisi tumpokee, tuwe naye kitu kimoja, tuwasapoti viongozi. Tuache makundi makundi. Unaona wachezaji kina Bryson wamekuja na bahati, kocha Cedric Kaze amekuja na bahati, Mwinyi Zahera amekuja na bahati, Fiston Mayele mechi ya 5 mfululizo leo anafunga goli. Si unanielewa? Kaanza mazoezini, mechi ya kwanza kafunga, ya pili kafunga, ya tatu kafunga, ya nne kafunga, na leo ya tano kafunga mbele ya Dija Manula. Nani Aisha golini pale. Nani kapungua leo? Hebu nitajeni ambaye hajacheza leo nani? Banda hajacheza?
Amecheza.
Kioksi, Duka, wote wamecheza. Yule Msenegali, Lwanga kaingia kapata kadi. Hiyo ndo Yanga Afrika. Mukoko alikuwa nje, Mauya alikuwa nje, Yakuba alikuwa nje. Hii ndo Yanga tunaoitaka. Yanga hii mkitaka iendelee, tuwe kitu kimoja na viongozi wetu. Tuachane unafiki unafiki. Narudia tena, hawa kina mzee Magoma. Kuna mpumbavu mmoja anajiita nabii, nimekumbuka. Kuna mpumbavu mmoja yule ni mshenzi kama washenzi wengine. Alitabiri upumbavu, mzinifu mkubwa yule, alitabiri ujinga. Yanga nimewaita mjaja. Sasa leo ushindi. Nafikiri kama mtu alimuona, si ndio? Nakwambia wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Una uchungaji wote, tapeli mkubwa wewe. Mshenzi kama washenzi wengine. Kama kweli una maombi kweli ulisema leo Yanga anafungwa. Yanga tumeshinda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni mshenzi kama washenzi wengine, na nakwambia waambie na washenzi wengine wanaojiita wachungaji, wewe ni mshenzi kama washenzi wengine. Sisi tumemtegemea Mungu. Hao ndo manabii wa uongo. Asubuhi mwaita, wewe ni njaa kama njaa wengine, wewe ni mshenzi, mnyambizi na mnyankuzi kama wanyankuzi wengine. Maombi yako feki, timu lako feki, washenzi wenzio wote feki. Tumeshinda. Mama Samia Hassan Suluhu nakuomba.
Sasa Mashimo alisema Yanga mnafungwa ngapi leo? Mashimo.
Mpumbavu alisema anafungwa 3 asubuhi. Nafikiri kila mtu aandike, aingie YouTube aandike.
Sio 4.
Sijui. Alisema kuanzia goli 3 nimewaita kanisani ya mjaja. Mimi Yasir Yasini, mimi ni Muislamu. Nienda kanisani kufanyaje? Mkristo mtoe kanisani umlete msikitini ni vitu viwili tofauti haviendani. Kila mtu aombe kwa imani yake, tutakutana mbinguni. Ushanielewa? Huwezi kuwadanganya watu. Haya sasa ulitabiri Yanga anakufa, Yanga kafa. Acha kuwadanganya watu, fanya kazi, chukua jembe kalime, piga debe, acha kuwatapeli watu. Na nyie mnaongozwa na huyo nabii feki, nyie wote ni washenzi. Naomba tafuteni wachungaji wengine wawaongoze. Huyu nabii ni mshenzi kama washenzi wengine. Kama muamini, mfuatilieni kuanzia saa 6 usiku, saa 5. Anavaaga nguo zile, anayekaa naye karibu amfuatilie.
Anavaga nini mtu?
Imeisha hiyo.
Tudokeze kidogo.
Jambo la mwisho, Mama Samia Suluhu Hassan, naomba wewe ndio mama wa nchi, umeshikilia hii nchi. Naomba kaa na TFF, ikiwezekana tumbua. Hawezi kutokea viingilio vya shilingi 30,000 alafu akaweka kiingilio cha shilingi 10,000 alafu VIP wanasema hawajataja kiingilio, wanasema atakayetaka aje akae tutaongea. Hapo kuna nini hapo? Waandishi wa habari nyie mmesoma, mimi sijasoma, nimeishia la 4 Kiungi Tabora. Kuna nini hapo? Weka kiingilio kinachoeleweka kama VIP 200,000 200,000. Mtu kama ana mabavu aje alipe laki ngapi? Huwezi kusema VIP C 10,000, VIP B 30,000, VIP A anayetaka aje tutazungumza. TAKUKURU hapo mnahusika, wafateni hao mwachunguze kwa nini wameweka nahusika. Si unaelewa? Wameweka kuna watu maalum sijui nini. Hii inatakiwa ichunguzwe. TAKUKURU waingie wachunguze. Nafasi zile zote zimejaa, zile pesa zimekwenda wapi?
Hawa ni washenzi kama washenzi wengine. TFF kuanzia Karia, Kidau, Kimeli, si Mgongolo, si nani, wote ni washenzi kama washenzi wengine. Mama, naomba utume TAKUKURU wachunguze, tumechoka. Watu Simba na Yanga wamejaa kwenye matamasha yao, uwanja ulikuwa mdogo. Leo watu wamepata morali wanakuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Watu wameshindwa kujaa kwa sababu ya viingilio vikubwa. Tumechoka na ushenzi wenu, nyie ni washenzi kama washenzi wengine. Msifute hii, peleka hii.
Sio mbaya, si haba, kwa sababu ilikuwa mazoezi. Lakini ingekuwa mechi, mimi ningeumia sana. Kwa nini tuwapige goli moja?
Kwani wewe ulitaka wafe ngapi leo?
Sita, nilikuwa napiga sita.
Sita.
Ya, kwa timu yangu ilivyo nilikuwa napiga sita leo ndo ningelizika. Lakini kwa sababu nimepiga moja, mpira umedunda. Mpira una matokeo matatu. Tumeshinda kiduchu. Sio mbaya. Lakini lengo langu lilikuwa ngapi? Tupige sita. Ila fresh kwa sababu ilikuwa ni mazoezi, tutaonana kwenye mechi ya ligi. Kwenye mechi ya ligi mimi napiga sita, nakwambia ukweli.
Unahisi kitu gani ambacho kimefelisha usipate goli tano hizo zingine?
Mpira umedunda. Yaani unajua mpira huu wakati mwingine unadunda, ni upepo haukuwa wangu leo. Bahati haikuwa ya kwangu. Niseme ule ukweli, bahati haikuwa ya kwangu. Nimeshinda moja. Lakini mimi lengo langu lilikuwa sio hilo. Yaani kosa kosa sana nilikuwa napiga tatu. Kwa sababu wewe timu yangu mimi ina wanaume. Wale wachezaji ni wanaume. Na kwenda kucheza na timu yenye wavulana. Katikati unaniwekea kweli Aucho anacheza na Sako. Nani huyu nani? Kanuti. Serious. Kweli Simba wanakuja kutufanyia sisi hivi? Hivi mtu ukimpiga tisa atasema kapanga matokeo? Unaona niwekea Kanuti acheze na Aucho. Katikati na Aucho pale na Bangala, majitu makubwa. Misuli ya mpira kabisa. Yaani hapa hata akidondoka Barcelona hapa sasa hivi hapa kwa Mkapa. Tukipanga timu yetu hatoki.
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 Kwa Yanga hii.
Na apigwi moja, tunapiga sita. Na naambia ukweli kwamba ligi inakwenda kuanza. Zile timu za ligi kuu, tahadhari. Ukipigwa sita usije kulaumu, kwa sababu mfumo wetu sisi tunapiga 8, 7, 6. Tukikupiga tatu shukuru Mungu, mpira umedunda, upepo sio kwetu. Hii timu ni hatari. Mimi nafikiri nyie mmeona. Sisi sio level ya kucheza na timu kama ya Simba. Simba hata hivi nakwambia mechi imeisha, wachezaji wa Simba wanataka sefina wachezaji wa Yanga. Tuna wachezaji wakubwa Afrika. Na Juma Shabani. Nina Mayele. Umeona? Nina Makambo. Umeona? Wenyewe wana mchezaji gani? Hivi kwa mfano Simba anatamba leo, anatamba na nani? Peter Banda, Bisho. Mimi nicheze na Bisho yule. Mimi nakwambia Simba, mushukuru Mungu. Alikuwa upande wenu leo. Na upepo ulikuwa upande wenu. Lakini bila hivyo mlikuwa mnakula sita kwa Mkapa.
Kwa kikosi hiki unauangaliaje sasa ligi inavyoanza na ubingwa wa msimu wa mwaka 2021 2022?
Yanga ni bingwa. Yanga tunachukua ubingwa kabla ya mechi 10. Msimu uliopita tulizungumza haya maneno, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mliangalia tulikumbana na changamoto gani. Tulikuwa tunakosa watu sahihi wa kumalizia nafasi kama wakina Mayele, kama wakina Makambo, wakina Yusufu Athmani. Lakini sasa hivi tuna kila kitu, viungo tumeshiba. Leo Mkoko hajacheza. Washambuliaji wameshiba, mabeki wamekaa fresh kabisa. Eneo hilo sisi lituangusha kiukweli. Lakini wanakwambia the return of champions. Sasa sisi tumerudi, tuko vizuri, hatuna mpinzani. Na tumeanza kuchukua ngao mikononi mwa huyu Simba. Alikuwa nalo yeye. Na tutakwenda kuchukua ligi mikononi mwake yeye. FA tutachukua mikononi mwake yeye. Mimi natoa salamu kwa timu zote za ligi kuu. 8, 7, 6 ndo falsafa yetu.
Yaani goli hizo.
Goli hizo ni bao, goli 8, goli 7, goli 6 ndo falsafa yetu.
Kwa mwaka huu ubingwa ukikosekana nani aulizwe?
Haukosekani. Unakosekanaje wewe bana, wewe na ndugu yangu? Kwa pila hili unaona leo pasi nyingi tulizopiga. Pasi 36,000 tumepiga. Mimi nakwambia atakayetoa takwimu kesho akienda tofauti na mimi, pasi 36,000. Aucho peke yake kapiga pasi 23,000. Zote zimefika. Afu je uniambie leo tunakosa ubingwa kwa misingi ipi? Na wakati kila mtu atakuwa anachukua 8, 7, 6, 5. Kila mtu atakuwa anachukua hizo. Sisi tunakwenda kuwa mabingwa wa makombe yote tuliojiandaa nao tunachukua. Hatui mabingwa, tunarudisha. Yaani tunaendeleza pale tulipoishia.
Tuliwaachia tu wafurahi kwa sababu unajua wewe usipende hata movie yenyewe kama Sterling yule anapiga tu anapiga tu yeye apigwi, itakuwa sio movie. Kwa tulitulia kwanza hii miaka mitatu kwanza tuwasikilizie.
Mzigo umerudi nyumbani.
Aya, sasa hivi tumeanza kurudisha sasa yale mambo yetu na makucha yetu. Yaani sisi unajua tunapochukua kombe tunakushona na wewe. Wewe mpinzani wetu tunakupiga, yaani tunachukua kombe tunakupiga. Kwa hiyo mwaka huu tunapiga nje ndani.
Akili, izungumzie kidogo mtani wako leo kwenye mechi yenu hii hapa. Unahisi Simba ina nini sasa hivi? Wamefeli wapi?
Mimi naweza nikasema kwa Simba leo wamecheza mpira. Simba wamejitahidi sana. Wale wavulana wamepambana. Wamepambana. Yaani unajua, ngoja nikwambie, wamepambana sana. Si unanielewa? Kufungwa moja na hii timu unahitaji pongezi. Mimi nakwambia viongozi wa Yanga walifanya mpango fulani tucheze na Mazembe. Yaani jana itakuwa tucheze na Mazembe. Jana tucheze na TP Mazembe ili tuje leo tucheze na Simba. Lakini Mazembe wakasema nani, watu wakasema hapana jamani. Na Simba wenyewe wakasema Mazembe msicheze kwa sababu wangeona maana Mazembe alikuwa anakula sita. Hapa Mazembe angechukua sita, ile Mazembe mbovu ile. Angechukua sita. Kwa wakaona tutawaibisha. Wakaamua kukausha. Na sisi tukasema poa basi ngoja tusicheze. Ndio maana leo vijana wamecheza morali iko chini kabisa na tumeweza kushinda goli moja. Mazoezi ya leo nimeyapenda. Sasa tunakutana mwezi wa 10. Mwezi wa 10 kwenye ligi tutakutana nao. Nakwambia sijapiga sita hapa, mimi sio shabiki.
Uwezo wa wachezaji watatu ambao walikosekana kwenye michuano ya kimataifa, Aucho, Mayele na Juma, leo kwenye mechi ya leo umeuona, unazungumziaje?
Mimi nazungumza kwamba hawa jamaa kukosekana kwao ndio sisi tumefeli. Kwa sababu kama mchezaji leo Khalid Aucho ameweza kupiga pasi 23,000 zilizofika zote. Yaani Kibangala amepiga pasi 7,800 peke yake, 7,800 pasi. Sasa unaangalia sasa Juma Shabani amepiga pasi 238 peke yake. Ni beki. Sasa unawazia wale Rivers, kama tungekuwa na hawa watu wa mpira hivi vipande vya mababa hivi tungekuwa navyo, wangekula ngapi wale? Si 9 kabisa. Walikuwa wanakula 9 basi tu. Nasema amekosekana na si ndio maana Yanga, umeona Yanga wamelaumu kutolewa. Hatujalaumu kwa sababu tuko najua sababu. Ila tutakutana mbele ya safari.
Tutakutana tena.
Tutakutana tena. Mwakani tunashiriki kwa sababu tunashiriki kama mabingwa. Mwaka huu kwanza sisi tulikuwa tunashiriki hatufurahii. Hatujakuwa mabingwa tunaenda kucheza klabu bingwa. Ila mwakani tunachukua ubingwa, tunafunga Simba mara mbili, tunaingia klabu bingwa na tunakwenda kuchukua. Na Simba hii timu yao wapambane washike hata nafasi ya 7 kwa sababu wanaenda kushika nafasi ya 9.
Na jambo nataka niwatume hapo waandishi wa habari, naomba
Wachezaji wa kawaida kabisa.
Akili, asante.
Hapo hapo ndugu yangu.
Naomba niwatume kitu hapa waandishi wa habari. Mwijaku mwambieni Mwijaku ajiangalie, ajiangalie Mwijaku kwa sababu chaguo ambalo amechagua sio chaguo sahihi.
Unaweza kuongea?
Yaani amechukulia nafasi kwamba Manara katoka Simba sasa hivi na mimi naweza nikang'ara.
Uwezi.
Mwambie kale kakibarua kama
Shukrani sana.
Unazungumziaje matokeo ambayo mmeyapata leo dhidi ya mtani wako?
Ushindi mzuri, ushindi mzuri. Hakuna mtu ambaye dunia hii ambaye hapendi furaha. Sisi tunapenda furaha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo ametuambia mtafurahi, tumefurahi.
Unahisi leo umemzidi nini hasa hasa mtani wako ambao ukampachika bao la mapema kabisa?
Mtani wangu nimemdhibiti pale kati pale. Aucho kapiga pasi 1200 360. Hamna mtu ambaye amegusa. Tumemzidi kati tu basi. Ndio tumemzidi pale. Ndio ushindi umepatikana Aucho. Walijua leo naye Aucho ITC yake haijaja. Kumbe Aucho ITC yake ipo. Ndio hicho kitu alichokisahau Simba. Na tuliwaambia Aucho yupo, Bangala yupo, wao wamesahau. Ndio ushindi wetu tulimwenzia pale. Nafikiri mwenyewe umeona Aucho kapiga pasi ngapi? 3362.
Uwezo wa timu yenu sasa hivi unaangalia vipi kwenye ligi kuu itakapoanza?
Nafikiri uwezo wa timu yetu sisi mmoja mmoja wachezaji wako vizuri. Ni kitu kidogo tunachokisubiri tu pale. Yani kama chosema kocha tupewe mwezi mmoja, wiki moja, mbili, tatu, tuko vizuri, yani zaidi ya Simba. Yani Simba walikuwa wanatafuta muunganiko wa mchezaji wawili, si wanatafuta muunganiko wa timu. Nafikiri muunganiko wa timu na wachezaji wawili tofauti. Si muunganiko wa timu nafikiri leo umeuona, na muunganiko wa wachezaji wawili umeuona. Simba mpaka leo wanalia na wachezaji wawili, Miquissone, Chama. Simba leo wanalia na Chama pale kati, nafikiri umeona wamepoteana. Angewepo leo Aucho na angewepo leo Chama, ungeona pale Chama anafanya maamuzi yoyote muda wote anafanya maamuzi. Umeona mbele wanaruka ruka kama chura, umeona maji.
Kwa hiyo Chama na Miquissone ni pengo.
Watawamisi pengo kubwa sana wasipoangalia mwaka huu, kama sio wanne watano. Mwaka huu wasipoangalia kama sio wanne watano.
Nakupa hiyo. Na mechi zote kwenye ligi nafikiri ungawa hisani tuna mechi nao mbili. Zote tunawapiga.
Zote anakuja.
Zote tunawapiga bila ubishi. No kauli ya mzee Mpili, no kauli ya nani, lakini wote tunampiga. Nafikiri Bangala umeona anapiga pasi huku anaangalia huku, Aucho umeona anapiga kisigino anafanya nini? Chama hamna mtu. Chama Miquissone. Golikipa wetu nafikiri umemuona. Ukiambiwa anadaka mpaka mishale nafikiri unajua mishale. Umeona cho anakifanya leo golikipa wetu. Golikipa wetu yuko vizuri zaidi ya Manula. Golikipa wetu yuko vizuri. Sisi tuko vizuri zaidi yao. Kwa hiyo sisi mwaka huu tunachomshukuru Mungu ni kwamba tumeanza vibaya huku klabu bingwa, lakini huku mbele nafikiri tunaenda vizuri na tumeanza leo kombe letu la kwanza, kombe letu la pili mwisho wa ligi, tuulizane. Basi kicho ndio hicho tu.
Na kuna mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba Yanga huwa anaanza vizuri sana msimu unavyoanza, lakini hapo katikati mambo yanaenda kuwa ndivyo sivyo.
Hakuna, mara kwanza tulikuwa tunapiga kitu kizito Yanga kichwani, lakini mwaka huu nafikiri unamuona wachezaji wote hamna maduka wachezaji.
Hapo hamna maduka mwaka maduka
Unaona Bangala katokea wapi? Nani yule Juma Shabani katokea wapi? Sisi na yeye rekodi zao zinajieleza. Lakini mara ya kwanza ukajua si mchezaji aitwa si nani, wote wale tulikuwa tuwajui tu. Mmoja katokea Burundi, mchezaji anapiga faulo sana. No. Sisi tuko vizuri zaidi mwaka wachezaji wote unaona walotokea. Unamjua Makambo mwenyewe. Katoka kule kacheza, kafaulu vizuri, sema tu ugomvi na kocha wake, wameshinda shindana, akaona arudi nyumbani kwa mama yake Dar es Salaam Tanzania. Tanzania mama yake anaishi wapi? Anaishi Jangwani. Akamwambia mama, mimi nataka maji. Kapewa maji, basi ndio hivyo nafikiri leo umemuona pale. Sisi ndio Yanga na sisi tuna watu.
hii ndio Yanga.
Na watu nafikiri ndio umewaona leo.
Bwana, asante sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji.